Mtazamaji wa Manara TV, hapa nimekutana na Nassoro Saadun, mchezaji wa Azam FC. Nassor, salamu alaikum.
Wa alaikum salam dada yangu.
Vipi hali?
Alhamdulillah salam. Vipi unaendeleaje? Habari za kazi?
Nashukuru Mungu. Mungu anasaidia.
Alhamdulillah.
Kwanza kabisa, nini siri ya kuwa bora Nassor?
Nahisi ni kujitunza tu ya na kufanya mazoezi kwa bidii ya na
Unajitunzaje yani?
sisi nahisi kupumzika. Kupumzika sana na kufanya mazoezi kwa bidii ya na kula vizuri nahisi ni hivyo.
Okay, kumekuwa na maneno mengi sana kwa baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Azam FC inapokuwa ina mchezo na Simba au Yanga mnakuwa mnapania sana tofauti na mechi nyingine. Labda hili kwako unalizungumzia ni kweli?
Kwangu mimi sidhani kama ni kweli, sidhani kwa sababu sisi kila mchezo tutakaocheza basi sisi ni mchezo mgumu na mchezo mkubwa kwetu. Kwa hiyo sidhani kama ni kweli. Yeah.
Okay, labda nani ni unamwangalia kama role model wako
Kwenye ligi yetu au wapi?
kwenye ligi yetu?
Hapana.
Hauna role model kabisa?
Yeah, sina role model.
Role model wewe mwenyewe?
Yeah, role model wangu ni mwenye labda tunapenda baadhi ya watu ambao wanacheza kwenye nafasi yangu jinsi wanavyocheza.
Okay.
Yeah.
Nani ambaye anakuvutia katika ligi kuu soka Tanzania bara?
Wengi, wengi kwenye nafasi yangu mimi hapa.
Kama?
Nikianza kuorodhesha sasa hivi lakini ni wengi.
At least wawili tu.
Na wawili, Ismail Mgunda, yeah, ambaye sasa hivi hayupo, yupo AS Vita. Ni kaka yangu nimezaa naye, yeah, na tumeshare mimi naye vitu vingi. Kwa hiyo ni wengi wanaonivutia sana.
Okay. Okay, sawa. Labda malengo yako ni yapi kuelekea mwishoni mwa msimu? Maana msimu unaelekea mwishoni nafikiri.
Yeah.
Malengo yako ni yapi?
Malengo yangu mimi najua mwenyewe na sitopenda kuorodhesha kwenye kuyasema katika media kwa sababu sitaki kujipa pressure au kuwapa watu pressure. Kwa lakini mimi mwenyewe najua malengo yangu ni nini.
Kwa nafasi mliopo Azam FC mnashika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi. Labda mnaamini mnaweza kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu?
Yeah, inawezekana dadangu. Mechi zimebaki 10, kwa hiyo inawezekana. Yeah, sisi tunaomba tu Mungu michezo yetu iliyobaki tuweze kushinda.
Ni timu gani ambayo mkipangiwa kwamba labda mnajua kabisa labda Jumatano tuna mechi na timu fulani. Labda nipi ambayo ni waga inawapaga pressure sana?
Kwanza dadangu, sasa hivi ligi yetu ni ngumu. Ligi yetu ni ngumu sana, so mechi ya away wala mechi ya nyumbani. Ligi yetu ni ngumu kwa timu nyingi zimejiandaa vizuri, zina wachezaji wazuri, kwa ligi yetu ni ngumu. Kila basi timu itakayokutana nao basi pia mechi ni ngumu.
Okay, labda ni wachezaji gani wa Yanga ambao unawakubali?
Yanga wengi ukisema hivyo nao wengi, wengi ninaokubali.
Kama
Sasa ukisema hivyo ninao wengi nitashindwa sasa, ninao wachezaji wengi sana ninaokubali.
wawili tu kwa haraka haraka. Wengi lakini wawili tu kwamba fulani na fulani napenda sana
Wanavyocheza
wanavocheza.
sasa kama wengine hawachezi hawajapata nafasi afu nao
Au wataje tu kama wapo.
Yanga nao wengi sana. Wewe tena.
Umegoma kuwataja. Okay, sawa.
Nao wengi sana dada yangu.
Simba
Simba pia ninao.
wataje na wawili tu.
Nao wengi. Simba nao wengi.
Ina maana wengi hata kwa mention tu.
Sasa nikiwa mechi sasa nitakuwa nabagua dada yangu sasa wengine sasa
Okay, basi sawa, nipangie kikosi chako.
kikosi changu cha wachezaji wote.
Yaani changanya wachezaji wote Azam, Yanga, yeye. Kikosi chako bora.
Goalkeeper Mustafa. Beki namba 2 Lusajo Mwaikenda. Namba 3 nitampa Pascal Msindo. 4 na 5 Yoro Diaby na Ibrahim Bacca. Namba 6 Adolf Mtesigwa. Namba 7, namba 7, saba. Namba 7. Hivi Nzengeli anacheza pia pembeni eh? Nitampa Max Nzengeli. Alafu namba 8 Nitampa Yahya Zayd. 9 nitacheza mwenyewe, namba 10 Faisal Salum, 11 Chasambi.
Okay, sawa. Hivi ile style yako ya ushangiliaji unapokuwa unafunga goli, huwaga inamaanisha nini?
Na style ile ni nilipata kwa mchezaji fulani yupo anacheza ligi ya Ufaransa. Ya, huwa kila akifunga goli basi ni ishara ya sniper, sijui kama atakuwa nafahamu dada yangu.
Snipers.
Ya snipers ya.
Si ndio mboga unapigana au ni wapi?
Ni yule.
Wale watu wa mboga na makamera wana.
Sniper ni sijui nisemeje eti.
Waga hivyo hivyo nitakuelewa.
Ni kwenye vita watu ambao wanakaa mbali. Anakaa mbali kazi yake kupiga watu kwa mbali.
Si ndio mimi nilikuwa nasemea?
Sasa umesema kupigana
Si yule ambaye anakuwa na kambali hivi afu anakuwa ana target.
ana target ehe, yeah.
Okay. Ndio inamaanisha hivyo. Okay, sawa. Wimbi la kuoa limeongezeka Nassor. Vipi ndugu yangu?
Malengo yapo. Ni kijana wa Kiislamu na kuoa ni lazima, ni nusu ya dini. Inshallah tuombe Mungu mwaka huu.
Okay, labda unamwambiaje Aziz Ki kaoa, Msheri naye kaoa, lipi unamwambia wachezaji wenzako?
Kwanza mimi nawatakia kila la heri kwa vijana wenzangu wote waliooa, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika ndoa zao. Na sisi kama watoto wa Kiislamu ukishafikia basi umri wa kuoa inabidi uoe kwa sababu unakamilisha nusu ya dini.
Okay.
Yeah.
Labda mbali na mpira unapendelea nini zaidi?
Kupendelea,
Labda ukiwa mwenyewe, kusikiliza mziki, kucheza, kuogelea.
mimi napenda sana kukaa ndani. Kukaa sana ndani.
Unakaa tu ndani unalala?
Kulala pia napenda kuangalia movie, napenda music. Yeah.
Ni nani mkorofi sana katika kikosi chenu yani? Yaani mtu fulani ni mtukutu mtukutu?
Mkorofi hapana, labda wasumbufu.
Wasumbufu hao.
Foba, Msindo, Chilambo.
Pascal Msindo katajwa na kila mchezaji, eh?
Pasco sio mkorofi. Pasco ni msumbufu.
Msumbufu eh.
Ni msumbufu, sio mkorofi, ni msumbufu. Yaani yeye hawezi kuona watu wamekaa hivi. Yaani yeye hajisikii raha, ni mpaka ile sehemu apite afanye fujo basi. Yeah.
Okay, yupi mpole?
Mustafa.
Mustafa ndo mpole.
Mohamed Mustafa.
Okay, sawa. Labda neno lolote na labda maandalizi yakoje kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Namungo?
Maandalizi yapo vizuri, sisi wachezaji na benchi la ufundi namshukuru Mungu wote tupo salama. Na inshallah tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho. Naomba Mungu aweze kutujalia mchezo wa kesho tuweze kupata pointi 3.
Labda mbali na ligi ya Tanzania unatamani kucheza ligi gani nyingine?
Dadangu, nahisi kila kijana anatamani kwenda kucheza nchi ya nje. Ya kwa mimi inshallah panapo Mwenyezi Mungu atakaponijalia kokote kwenda kucheza, nitacheza iwe Egypt iwe wapi kokote. Yeah.
Okay, shukran sana.
Asante sana dadangu.
Okay, mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Nassor ameweza kuzungumza mengi. Endelea kutufuatilia, hii ni Manara TV na mimi ni Mwajuma Twahir.